6, namba 7 na namba 8. Akanunua mashine mpya za zero hour. Nikisema zero hour ni kama kwenye gari tunasema zero kilomita. Akaziweka pale. Maana yake nini? Akawa anatengeneza ushindani, competitiveness, na bandari ya Mombasa na bandari ya Beira Msumbiji, kwamba mizigo ya Rwanda, Kongo, hata ya Ethiopia isipite Kenya, ipite kwenye bandari yetu kama kuna efficiency zaidi, kama kuna ufanyaji kazi zaidi, kama kuna utendaji wa haraka zaidi, kwa sababu meli zinakwenda pale zinakaa zinashindwa kushusha mzigo muda mrefu, wafanyabiashara wanapata hasara. Kwa hiyo yeye akawa anaboresha ili kuwepo na efficiency, kushusha mizigo kwa haraka, competitiveness, ili tu attract watu wengine wapitishe mizigo kwenye bandari yetu. Maana yake ni nini? Maana yake mtu akiiba, akaua, akafanya chochote kule Rwanda, akinunua gari inapita kwenye maji yetu, maji yametupa bure, tunapata fedha. Akinunua greda inaenda Kongo, inapita kwenye maji, maji yametupa Mungu bure, pesa inaingia Tanzania. Hiyo bandari, huyu mama alipoingia Moshi, Moshi peoples, alipoingia huyu mama ameikabidhi kwa Waarabu wa Dubai mpaka kiama, mpaka mwisho wa dunia, kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, tunawapa Waarabu wako milioni 3 Dubai, milioni 3. Hawa watu wa Dubai mwaka 61 walikuwa wako 70,000. Nyie watu wa Moshi mjini leo mko 200,000, ni wengi. Actually Moshi mjini wako sensa inasema wako wangapi hapa? Wapiga kura wenyewe mko karibia 200,000 na kitu. Yaani wapiga kura tu wa Moshi mjini ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Dubai ni jangwa. Ukisikia Dubai ukafikiri ni eneo, ni kwa sababu tu imejengwa jengwa, ni jangwa. Kuna wakati huwezi kutembea nje, hata vituo vya kushushia abiria inabidi viwe na AC kwa sababu ya joto. Leo tumechukua bandari zetu, wao milioni 3, sisi 63, tumewakabidhi bandari waendeshe. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Wanapita watalii wanaokuja Northern Circuit hapo, wanatua watalii zaidi ya milioni 1.5 na watu mbalimbali kwenye huo uwanja. Akitua mtalii analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55, dola 110, shilingi 300,000. Huo uwanja eti sisi hatuwezi kuusimamia, hatuwezi kuuendesha, wamekabidhiwa Waarabu wa Omani ndio wanauendesha uwanja. Tuna nchi hapo? Watu wa Moshi, tuna nchi hapo? Nchi yetu inachezewa, nchi yetu inaharibiwa, vijana hawana ajira, hawana kazi. Sio kwa sababu nchi hii ni maskini, kwa sababu tuna viongozi wajinga madarakani ambao wameshindwa kubadilisha nchi hii. Leo CCM wanasoma ilani, wanasema watatengeneza ajira milioni 8. Rais anasema sio wajibu wa serikali kutengeneza ajira. Yule msoma ilani anasema watatengeneza ajira milioni 8. Mnara wa Babeli, mnara wa Babeli, kila mtu anazungumza lugha yake. Rais anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa ndugu zangu, hizo ajira wanazitengenezaje? Iko hivi, nchi ya Korea mwaka 1950 Korea walipigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea ni civil war. Walikufa mamilioni ya watu, walikufa watu milioni 8. Miundombinu yote ilipigwa, barabara zilibomolewa. Mwaka 53 wanamaliza vita baada ya miaka 3, watu wanakula mizizi ya miti. Korea, watu wanakula mizizi ya miti, wanakula udongo kwa hali ilivyokuwa mbaya. Leo Korea, ukinunua TV yoyote imeandikwa Samsung Korea, ukinunua simu Samsung Korea, ukiona gari inaitwa Hyundai Korea, Ukiona Korea inatupa msaada sisi, tumepata uhuru mwaka 61. Korea watu wanatembea peku kwa jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Sisi tumeshapiga hatua. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda, akaacha kiwanda cha Philips Arusha, kilikuwa kinatengeneza redio, kimekufa. Leo Philips ingeendelezwa, tungekuwa tunatengeneza TV hapa. Mwalimu Nyerere aliacha General Tyres, kiwanda cha kutengeneza tairi. Mimi nimekuwa, baba yangu ananunua tairi za General Tyres za Arusha. Maana yake ni nini? Kwamba uchumi wetu unazunguka miongoni mwetu. Leo tuna bodaboda kila kitongoji, kila maelfu ya bodaboda kwenye nchi. Uongo kweli? Tairi ya bodaboda ikiisha kule Chunya au ikiisha Kemakorere au ikiisha Kitagasembe kijijini kwetu nilikozaliwa, au hapa Moshi, pesa inatoka hapa inakwenda Guangzhou China kuagiza tairi ya bodaboda. Si kama mnanielewa? Kama General Tyres ingekuwepo inatengeneza tairi, maana yake ni nini? Maana yake hicho kiwanda kingekuajiri wewe, pesa ingetoka kwa bodaboda Kemakorere kule au Kitagasembe ikaingia General Tyres. General Tyres ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa kutoka General Tyres unajenga, unamlipa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa huyu mama. Huyu mama akipata pesa anamwagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Bodaboda akipata pesa anakunywa mafuta kwenye mtu mwenye mafuta. Yule anaajiri mlinzi. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza tairi za bodaboda na baiskeli. Utatengenezaje ajira? Unaundaje ajira? Kama wewe una nchi ambayo unaagiza toothpick kutoka China, made in China, miti hii hapa, vijiti vya kutolea nyama kwenye meno inaagizwa China. Tuna akili hapa? Kuna akili hapa? Si mlikuwa na kiwanda cha Coffee Curies hapa? Si mlikuwa mna Moshi, Kilimanjaro na Kagera iliendelezwa kwa sababu ya kofi, kwa sababu ya kahawa. Uongo kweli? Na ndugu zangu, kahawa haijawahi kushuka bei duniani. It's the most traded commodity in the world market after crude oil. Baada ya mafuta ya magari, bidhaa inayouzwa zaidi kwenye soko la dunia namba 2 sio dhahabu, ni kahawa. Mnanielewa vizuri? Leo ingia kwenye simu zenu. Hizi simu msizitumie kupiga picha tu na selfie. Angalia bei ya kahawa ya Robusta kwenye soko la dunia kwa kilo ni $8. $8, shilingi 20,000 kwa kilo. Wachaga walishafyeka mikahawa yao yote kwa sababu tuliambiwa ilikosa bei. Uongo kweli? Wasukuma wanalima pamba. Pamba haijawahi kushuka bei kwa sababu pamba itaisha thamani siku watu wote tukianza kutembea uchi, ndio siku pamba itaisha thamani. Lakini kama tunavaa nguo, kama tunajifunika shuka, kama tunavaa, kama tunajifunika mablanketi, hakuna siku pamba itaisha bei. Msukuma analima pamba Shinyanga, analima pamba Geita, analima pamba hata sisi Mara tunalima pamba, wanalima pamba Simiyu, wanauza shilingi 1150 kwa kilo. Inatoka hapa. Mwalimu alijenga kiwanda cha pamba hapa. Uongo kweli? Hapa kwenu Moshi, uongo kweli? Leo pamba inatoka hapa inakwenda India, inakwenda kutengenezwa zile pamba za kufutia vidonda hospitali. Umeuza kilo shilingi 1100. Inakwenda ile ile pamba inafungwa kwenye kikaratasi gramu 250, unanunua kwenye duka la madawa au hospitali shilingi 10,000. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Unatengenezaje ajira? Principle ya uchumi, unaweza kutengeneza ajira kama una uwezo wa kuzalisha na ukaagiza kitu kile tu usichokuwa na uwezo nacho kutengeneza. Ndio kanuni ya uchumi. Ni kama baba unazalisha, unakunywa pombe pesa zote, hakuna siku utajenga. Au chukulia mfano wa mto na ziwa. Kwa nini ziwa linaweza kuwa na maji mengi kwa muda mrefu, alafu mto haui na maji? Unapitisha tu, hata ukifurika kwa muda, baadaye maji yanafanya nini? Kwa sababu mto unatumika kama conduit. Ziwa lina uwezo wa kushikilia. Hebu fikiria hivi, nisikilizeni. Leo tuna migodi ya dhahabu kila sehemu nchi hii, na vijana wetu hawana ajira.
Ripoti ya CAG, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, mwaka jana amesema hivi: serikali ya Rais Samia imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Matumizi yasiyokuwa na tija. Sasa hiyo ametumia tafsida kuficha ukali wa maneno. Kwa mfano mimi naweza kusema naenda msalani badala ya kusema naenda wapi? Unaficha ukali wa maneno. Kwa hiyo ni kama mkaguzi amesema hivi, serikali ya Rais Samia imefanya matumizi ya kijinga bilioni 571. Sasa bilioni moja ni milioni 1000. Sasa migodi ipo, maeneo yapo, vijana wa Kitanzania wanaambiwa hawawezi kuchimba kwa sababu hawana mtaji, wanapewa Wachina. Fikiria hii, tungeunda vikundi vya vijana 200 200, alafu tukawapa bilioni moja moja au mbili mbili. Hiyo ni bilioni, ni vikundi karibia 571. Hivyo vikundi vikizalisha dhahabu, yani wakapewa eneo la kuchimba, wakizalisha dhahabu, leo kwenye soko la dunia dhahabu gramu moja ni shilingi 300,000. Nikisema gramu nieleweni, ni ule wembe ukiuchukua ukavunja hivi, kale kamoja ulikovunja ndio gramu moja, shilingi 300,000. Sasa vijana wetu 200 200 tukaunda vikundi, tukawapa bilioni moja moja, tukawapa na maeneo yaliyotafitiwa na serikali yenye mali, tukawaambia chimbeni hapa. Huyu kijana wakitoa dhahabu, wakiuza wanagawana. Huyu atataka kujenga, atanunua simenti kwa mtu anayeuza simenti, huyu atamwajiri kibarua, pesa itazunguka hapa. Huyu atanunua gari, atakuajiri wewe. Huyu atajenga library au duka la madawa, atamwajiri pharmacist. Pesa itazunguka. Na ndiyo kanuni. Wajibu namba moja wa serikali ni kutengenezea watu wake uchumi ili wawe na uwezo wa kulipa kodi, kutengeneza liquidity kwa watu. Sasa leo Wachina wanapewa, wanachimba dhahabu, wanaenda kuuza na kujenga nchi yao, kwa sababu tunaambiwa hatuna mitaji ya kuwapa vijana wetu, lakini tuna pesa za kutoa goli la mama. Na nyie mnakaa vijiweni mnasema sisi Simba tumepata goli la mama. Mmerogwa nyie, yaani nyie mmerogwa, sio bure. Nchi inachezewa, hakuna anayejali maisha yako. Ndio maana leo rais wa nchi Gwajima anazungumza kuhusu uhai wa watu, badala ya rais amiri jeshi mkuu kutoka kuzungumza kuhusu maisha ya watu, anamshughulikia Gwajima, na kauli ya rais ni hatari. Ndio maana Lissu, Magufuli aliposema amekasirishwa na Lissu, kesho yake Lissu alishambuliwa kwa risasi. Kauli ya rais ni kauli ambayo inaweza kuleta madhara makubwa sana. Inakuwaje watu wanatekwa, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa 10, mtu wa 20 wanatekwa. Binadamu ndugu zangu halinganishwi na kitu chochote. Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Gari tunayotumia hii ni wazo la binadamu mmoja. Ndege inayoruka angani ni wazo la mtu mmoja. Leo amepotea Deusdedith Soka, kijana wa miaka 25 wa Chadema. Amepotea Alphonse Mawazo, ameuawa. Amepotea Beni Sanane. Amepotea, tunazungumza Kipanya amepotea. Juzi amepotea Kiswahili. Unajuaje kama Soka ndio angezaa mtoto mmoja akavumbua dawa ya kansa ikatuokoa wote duniani? Unajuaje kama leo Mdude Nyagali wa Chadema angeweza kuzaa mtoto akavumbua dawa ya ukimwi na akaokoa dunia nzima hii? Mimi nilikuwa kijijini miaka michache iliyopita, natembea shuleni miguu peku. Leo niko hapa nahutubia maelfu ya watu wananisikiliza. Kwa hiyo uhai wa mtu usingeweza kulinganisha na kitu. Mtu aliyeniona miaka 30 iliyopita angefikiri mimi labda ningekuwa mchoma mkaa fulani vijijini. Na nikisema hivyo sio kwamba nawadharau wachoma mkaa. Nasema kwamba maisha ya mtu ni Mungu mwenyewe anayeyapanga. Unawezaje kuruhusu mtu anauawa kwa sababu ameandika kwenye mtandao? Tunachohitaji, tunachoomba kwenu ni mtuunge mkono. Tunaomba Moshi mtuunge mkono. Tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo. Inakuwaje ndugu zangu? Inakuwaje nchi hii vijana hawana ajira, lakini serikali ina pesa za kufanya fancy Matumizi ya hovyo, matumizi ya kijinga, maisha ni magumu. Wewe unahangaika sokoni hapa, fundi anahangaika na jenga, kila mtu, wakulima wanahangaika wanalima. Ukivuna ndizi yako ukiingiza barabarani tu kuna ushuru wa serikali. Uongo kweli? Baada ya nusu saa hizo fedha zikiingia kwenye mfuko wa serikali zinageuka kuwa fedha za Samia, fedha za mama. Choo kikichimbwa hapo barabarani, choo kikichimbwa Moshi, mama ametuchimbia choo, kana kwamba kabla ya huyu mama tulikuwa hatuendi chooni. Sasa huyu mama anaogopa nini? Si anasema anakubalika, ameweka mabango kila kona. Sisi Chadema tumesema tunataka uchaguzi huru na haki, tushindane kwa hoja. Huyu mama asimame hapa, Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue nani anataka huyu mzee. Saa 12 asubuhi atakuwa kwao Kizimkazi. Uongo kweli? Tunahitaji uchaguzi huru na haki, ndicho tunachokipigania. Haiwezekani tena katika nchi hii tukaenda kwenye uchaguzi huru na haki. Tulikwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, mimi nilikuwa mbunge, wakatuondoa wote, wakaondoa wenye viti wa vijiji, wakaondoa madiwani, wakaongoza wote. Mwaka 2021 Mungu akamchukua Magufuli. Huyu mama akatuita baada ya kukaa na mwenyekiti Mbowe kwa miezi 8. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu tulioenda Ikulu. Akasema yeye ni Muislamu, hataki dhuluma. Akatuapia, akatuambia na kwenda kujenga nchi hata nikiwa rais wa term moja, lakini nitabadilisha nchi hii. Akaja na mambo manne: rebuild, reform, resilience. Akasema atatekeleza hayo mambo. Leo tunamuomba reforms alizoahidi, anaishia kumweka Lissu ndani. Akatuahidi hataiba uchaguzi. Mwaka jana alifanya nini? Mwaka jana alifanya nini? Mahinyila njoo, Mahinyila njoo. Huyu kijana huyu hapa, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, huyu hapa, huyu hapa ni miongoni mwa wakili 56 wanaomtetea Tundu Lissu, na huyu yumo. Amesoma sekondari, akaenda Irevo, akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha kwanza nchi hii, akamaliza degree ya sheria, akaenda law school, akamaliza. Ameenda kugombea kijiji kwao, anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Na tuna watu wanaitwa usalama wa taifa wanachekea mambo haya. Mnachoma nchi hii moto. Hasira mnazopata leo hii tunaambiwa kwamba chuo kikuu cha kwetu namba 1 kinatoa graduate asiyejua kusoma na kuandika, na maprofesa wapo kimya. Nchi gani? Mkwe wa rais Mchengerwa amekata wagombea wa Chadema 26,000. Alafu Mchengerwa anasimama anawatambia Watanzania, anasema yuko tayari kulinda nchi hii kwa gharama ya damu. Mchengerwa, wewe ulindi nchi hii kwa gharama ya damu, unalinda utawala wa mama mkwe wako. Usitutishe bana. Tunaposema haya wanatuwinda watuue. Sisi wengine tunafanya kazi hii kama watu tuliokufa juzi, na Mungu atatuweka hai. Wanataka tunyamaze ili wauze nchi hii. Inawezekanaje? Katikati ya utajiri watu wetu ni maskini, watu wetu hawana kazi za kufanya. Hebu fikiria hivi, hii ni nchi gani ambayo wazee wetu wanapewa tasa shilingi 30,000 baada ya miezi mitatu, na wanabebeshwa mawe, wanachimba mitaro, sijui wanafanya nini, shilingi 30,000. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, nisikilizeni watu wa Moshi. Kila mtu, kila mmoja wetu anajenga nchi hii. Wewe mkulima, wewe ndio unayetulimia chakula, sisi tunakula. Wewe mkulima ndio unayewalimia wafanyakazi wa serikali, wanapata chakula, wanakaa ofisini. Wewe mkulima ndio unayetulimia chakula, na sisi Chadema tunakaa hapa tunakula chakula kimetoka shambani kwako. Wewe fundi ujenzi ndio uliyejenga shule wanazotumia wafanyakazi, wewe ndio uliyejenga hizo shule. Wewe fundi ujenzi Ndio unajenga ofisi anayokaa rais. Wewe mchoma mkaa ndio uliyetuchomea mkaa, tukakaa nyumbani tukatumia mkaa wako, na wewe unajenga nchi. Na wewe bodaboda ndio unayetuendesha kwenye bodaboda yako, sisi hatujui kuendesha. Wewe dereva unaendesha lori, wewe ndio unayetuletea mizigo na sisi tunakula. Chadema tumesema kwa sababu kila mmoja anajenga nchi hii, ukifikisha miaka 60 kila Mtanzania atapewa pension ya serikali kwa sababu na yeye amehusika kujenga nchi. Sio watumishi wa serikali tu wanaojenga nchi hii, kila mmoja wetu anajenga nchi hii kwa namna moja au nyingine. Uongo kweli? Na kila mtu anastahili hifadhi ya jamii. Tutatoa pension kwa kila Mtanzania, tutatoa bima ya afya kwa kila mtu. Tunahitaji tubadilishe nchi hii, tunahitaji tusimamie rasilimali zetu zinazoibiwa, tubadilishe nchi hii, kila mtu aishi na cobalt, tukawa na almasi, tukawa na makaa ya mawe, tukawa na chuma, kwa sababu Mungu alipenda tuishi vizuri. Nchi hii ina mismanagement ya hali ya juu, tusaidieni tuibadilishe. Ndio maana tunasema no reforms. Haiwezekani ndugu zangu, mechi ya Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara, inawezekana hiyo? Au mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera awe Ahmed Ally, itawezekana hiyo? Atawaambia watu wa Simba kaeni kule kule, hakuna offside. Kwa hiyo goli lolote mimi nakubali tu ni goli. Uongo kweli? Leo nataka twende kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye hiyo NEC. Mnakubaliana na huo ujinga?